Siku ya Mwananchi, mashabiki wa Yanga hawakuweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ambao una uwezo wa kuchukua mashabiki 60,000. Lakini jana siku ya Simba Day unyama ulikuwa mwingi kama kauli mbiu ya Simba inavyosema, mashabiki 60,000, na Haji Sunday Manara amekiri kwamba Simba walijaza, lakini Yanga wamewazidi Simba kwa kipato, kwa sababu Yanga waliweka kipato cha kuingia getini pale cha chini kilikuwa ni 10,000, lakini kwa upande wa Simba wao wameweka shilingi 5,000. Haji Sunday Manara yeye ameandika hivi: acha kushtuka kifala, ngoja nikupe za ndani. Ni kweli baikoko la Makolo jana lilijaza kuliko tamasha la wananchi, hilo hatubishi, na ukibisha utakuwa nduza. Sasa unasikia na hesabu za mapato, lakini tamasha milioni 449, baikoko milioni 297, tofauti ni milioni 153. Kupanga ni kuchagua, chagua tenteni upige maokoto au chagua after tatu upate kibaba. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara mara baada ya tamasha la Simba Day kujaza. Simba Day walitambulisha wachezaji wao na wakacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamo na Simba wakaibuka na ushindi wa magoli 2-0, lakini watu wengi walipagawa na kiwango cha Ngoma pamoja na Onana pamoja na Jose Luis Miquissone ambao wao pia ni maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia walipagawa na Che Malone, wachezaji wote wapya ndani ya kikosi cha Simba. Watu wengi wamepagawa na kiwango hicho cha wachezaji wapya. Hata mashabiki wa Yanga walionekana uwanjani wakishangilia au wakipagawa na wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa siku ya wananchi, wananchi hawakujaza uwanja na mpaka ikafikia hatua mageti yakafunguliwa ili washabiki waingie bure, lakini hatimaye hawakuweza kujaza japokuwa waliruhusiwa kuingia. Watu wengi hawakwenda maeneo ya kiwanjani, walihofia kiingilio cha 10,000, lakini mashabiki wa Simba siku mbili tu kabla ya siku ile ya kilele cha Simba Day, tiketi zote zilikuwa sold out, yani tiketi zote zimeshanunuliwa.